Naye Yusufu kwa vile alikuwa mtu mwenye haki. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ndugu zangu, wanadamu tuna mambo ya ajabu ajabu. Kwa namna ya pekee tunapofanikiwa tunapenda kujitutumua, na tunaweza hata kushawishika kupenda kumfadhili Mungu, kupenda kumtendea Mungu wema. Na kwa shauku hiyo tunasahau kwamba Mungu ndiye mpaji wa yote. Mungu ndiye anayetuwezesha katika yote. Hakuna lolote ambalo tunaweza kulifanikisha bila msaada na huruma ya Mungu. Na kwa sababu hiyo tunao wajibu wa kujishusha, wa kujinyenyekesha na wa kujiaminisha kwa Mungu. Hilo ni fundisho ambalo tunalipata katika maisha ya Mfalme Daudi. Daudi akisha kupata mafanikio, akishaona kwamba utawala wake umeimarika na kuthibitika, alipenda kumtendea Mungu wema. Alipenda kama vile kumfadhili Mungu kwa kumjengea hekalu. Lakini Mungu anamfanya atambue kwamba siyo yeye atakayemfadhili Mungu, bali ni Mungu ndiye atoaye fadhila. Lakini zaidi ya hapo, Mungu hamruhusu Daudi amjengee Mungu hekalu, kwa sababu pia mikono yake ilikuwa na damu. Mikono yake ilishaonja dhambi. Lakini pamoja na kuonja dhambi, Mungu aliyemwamini yeye ni Mungu mwenye huruma. Kwa hiyo alikuwa tayari hata kumsamehe dhambi zake. Na Mungu aliyemuinua Daudi mdhambi anamwahidia mambo makubwa. Anaahidi kwamba yeye ndiye atakayemjengea nyumba. Lakini wazo la kujengewa nyumba hapa lina maana zaidi ya moja. Maana ya kwanza bila shaka ni kujengewa nyumba kama humu tulimo. Lakini maana ya pili na ya ndani zaidi ni kujengewa familia, ni kujengewa uzao, ni kujengewa ukoo, ukoo wenye usitawi, ukoo unaompendeza Mungu. Na kweli Daudi anapewa heshima ya kuwa katika ukoo mzito, ukoo utakaokuwa ukoo wa Yesu Kristo. Katika somo la Injili, Mwinjili Mathayo ametujulisha juu ya kupashwa kwake habari juu ya kuzaliwa kwa Yesu. Lakini Mathayo anapotujulisha juu ya kupashwa habari kwa Yosefu, anatupasha hiyo habari katika hali ya mahangaiko. Yosefu alikuwa mtu mwenye sifa zilizotukuka. Alikuwa ni mtu mwadilifu. Alikuwa ni mtu wa haki.
Na kama tutakavyoona baadaye, alikuwa ni mtu mtiifu kwa Mungu, mtu aliyekuwa tayari kuyasikiliza na kuyatimiza mapenzi ya Mungu. Kila mmoja wetu anaitwa kuyasikiliza na kuyatimiza mapenzi ya Mungu. Yosefu alipokuwa anahangaika kwa kumwona mke wake ni mjamzito, hivyo kwamba hawajakaribiana, malaika wa Mungu anampasha habari juu ya hicho kilichompata Maria, kwamba Maria ndiyo ana ujauzito, lakini ujauzito huo ni kazi ya Roho Mtakatifu, ni tendo la Roho Mtakatifu. Na kwa hiyo atakayezaliwa na Maria ataitwa mtakatifu, mwana wa Mungu. Na kwa kuwa ni hivyo, Yosefu anaagizwa asiwe na mahangaiko, bali ampokee Maria, ampokee Maria kwa utulivu na asiwe na wasiwasi. Na kwa sababu hiyo anaondokwa na wasiwasi na mashaka ya kutaka kumtelekeza Maria, anamkaribisha nyumbani kwake. Na Mathayo anatuambia kwamba huyu anayebebwa na Bikira Maria, kama vile ambavyo tulishaangaziwa au kutangaziwa na mwinjili Luka, ni mwana wa Mungu. Sasa huyu Yosefu ambaye tunaadhimisha sherehe yake leo, nimeshataja baadhi ya sifa zake. Nimemtaja kama ni mtu mnyofu, nimemtaja kwamba ni mtu wa haki. Mara nyingine nilishafafanua kwa kifupi kuwa mtu wa haki ni kuwa mtu wa namna gani. Mtu wa haki ni yule ambaye yuko tayari kuwapatia wengine mastahili yao, yule aliye tayari kuwapatia wengine mastahili yao. Na wako watu wa ngazi mbalimbali au ziko ngazi mbalimbali ambazo tunapaswa kuzingatia na kuzitendea haki. Kwanza kabisa, kila mtu anapaswa kujitendea haki mwenyewe kwa kuishi kama mwana wa Mungu, kwa kuishi kitakatifu, kwa kuishi kiadilifu, na kwa kutunza na kwa kujali uhai wake. Kwa hiyo wewe ujue kwamba uhai ulio nao ni zawadi ya Mungu kwako. Jitendee haki kwa kupalilia na kutunza uhai wako. Usifanye jambo lolote ambalo linahatarisha au kuvuruga uhai wako. Ngazi ya pili, unapaswa kuwatendea au kuwapatia mastahili yao wanadamu wenzako. Kila mwanadamu anayo mambo ambayo unapaswa umtendee kama mastahili yake. Moja, kujali uhai wake, kujali haki zake, kujali heshima yake, kutunza utu wake. Tatu, tunapaswa kumpa Mungu mastahili ya juu kabisa, kwa kuwa ndiye aliye mwema, ndiye aliye mtakatifu, ndiye aliye mstahimilivu. Tukiweza tukatenda kwa uhalali, kwa uadilifu katika ngazi hizo zote, pamoja pia na kutenda kwa uangalifu kuhusu mazingira yetu, tutajibainisha kama watu wa haki. Na Yosefu Alijidhihirisha kuwa mtu wa haki kwa jinsi alivyomtendea Bikira Maria, kwa kumtambua kama ni chombo cha Mungu, kwa kumpokea kwa heshima, kwa kumpokea kwa utii na kumtunza. Yosefu anajibainisha pia kwa wasifu mwingine, sio mtu wa kelele, sio mtu wa makuu, ni mtu mtulivu. Na mara nyingine wako watu wanaouliza kwa nini katika Biblia hatusomi sana juu ya yale aliyosema Yosefu. Wito wa Yosefu, ndugu zangu, sio wito wa kusema, ni wito wa kutenda. Naye alitenda kile ambacho Mungu alimtaka akitende, kumtunza Maria na mtoto Yesu. Nawe pia unaitwa usiwe tu mtu wa maneno, uwe mtu wa matendo. Lakini unapotenda, tambua ni nini atakacho Mungu na kitekeleze kwa unyofu. Wasifu watatu wa Yosefu ni utii. Yosefu amemtii Mungu. Ndiyo maana aliposikia ujumbe wa malaika amempokea Maria nyumbani kwake. Sisi pia kama Wakristo tunaitwa kumtii Mungu na kutenda yale ambayo Mungu anataka tuyatende, na kutenda yale ambayo tunapaswa kuyatenda kwa msingi wa imani yetu. Sisi ni watu wa imani, basi tuishi imani yetu. Katika somo la pili tumesikia juu ya Abrahamu. Abrahamu tuliyesikia habari zake anajibainisha kama baba wa watu wanaomwamini Mungu, na yeye ni kielelezo cha watu wenye imani. Katika uzee wake alimwamini Mungu, akamtegemea Mungu, akajiaminisha kwa Mungu. Mnajua kwamba katika uzee watu hawategemei kupata watoto, lakini Mungu ni mwaminifu, na Mungu alivyomwahidia Abrahamu kwamba atamjalia uzao, ametimiza ahadi yake kwa kumjalia mtoto, mtoto ambaye amezaliwa kutoka katika nafsi yake, mtoto ambaye amezaliwa pia na mama mkongwe. Mama wakongwe pia hatarajiwa wapate watoto, lakini kwa nguvu ya Mungu mke wa Abrahamu Sara alipata mtoto. Na sasa sisi tunaomfuata Kristo tunatambulika kama wana wa Abrahamu, wafuasi wa Abrahamu. Yosefu ni mmojawapo wa watoto watukuka wa Abrahamu. Tuige mfano wake, tumwombe atuombee na awaombee watu wote, watu wote wa Mungu. Leo tunapoadhimisha sherehe ya Mtakatifu Yosefu, mume wa Bikira Maria na mwombezi wetu, mwombezi wa kanisa letu kuu na mwombezi wa jimbo letu kuu, tumwombe Mungu abariki jimbo letu, alijalie usitawi, alijalie kuimarika katika imani, katika ushuhuda na katika yote yaliyo mema. Tuwaombee wanajimbo wote wanaokabiliwa na changamoto mbalimbali, ili kwa maombezi ya Mtakatifu Yosefu wapate faraja na kitulizo cha Mungu. Amani ya Kristo iwe nanyi.